Ni mashindano ya tamasha la kitaifa ambayo yamekuwa yakiendelea kwa wiki moja sasa jijini Kisumu. Wanafunzi kutoka shule za chekechea hadi vyuo vikuu wamejitosa jukwani katika shule ya upili ya wasichana ya Kisumu kuonyesha vipaji vyao. Naye naibu rais hakukosekana jukwani, kila kundi la wanafunzi likitumbuiza. Aliburudika na kupiga picha na wanafunzi. Katika mashindano haya yaliyohudhuriwa na waziri wa elimu Profesa George Magoha, gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o pamoja na viongozi wengine, Gachagua alisema kuwa serikali haina mpango wa kuusitisha mfumo mpya wa elimu ila itaufanyia tathmini.
About the new program called CBC. From parents, from teachers, from students, and from pupils. Is that true? Our new government will very soon be unveiling a task force to look at educational reforms, including CBC, with a view not of abolishing it, but reviewing it so that we retain what is good and improve what is causing concern.
Akiwatambulisha viongozi waliokuwepo, Gachagua ameongeza kuwa serikali itahakikisha kuwa wanakuza vipaji vya vijana ili kuboresha maisha yao.
I want to say that we as a government will be supportive. I have heard what the chairman has said, and I want to ask our members of parliament who are here, when you go to the National Assembly, please reinstate the money for this music festival so that our young people can be mentored to be even better people.
Hafla hii ambayo imevutia washiriki 89,000, wageni wa mataifa tofauti na viongozi mbalimbali itakamilika Jumapili, huku walimu na wanafunzi wakiendelea kupokea tuzo za vitengo tofauti.
Number 4.
Harriet Chimea, Runinga ya K24.